Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kuna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallim ajma'in nujumi rashad, amma ba'd. Enyi ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kushukuru Allah tabaraka wa taala, na yusia nafsi yangu pamoja na kuhusia enyi waja wa Allah katika kumcha Allah subhanahu wa taala. Leo tuangalie watu ambao wamekufuru, Allah anawaambiaje katika Qur'ani? Watu ambao wamemkufuru Allahu subhanahu wa ta'ala wanaoitwa makufar, Allah amewazungumzaje katika Qur'ani? Allah anasema katika surati Bakara ya kwamba innal ladhina kafaru sawaun alayhim aandhartahum am lam tundhirahum la yu'minun. Asema hakika wale waliokufuru ni sawa juu yao, ima uwakumbushe ama usiwakumbushe, au ima waonye ama usiwaonye. Kwamba kwa sababu gani? Kwa sababu wao si wenye kuamini. Yani hata waonye hawatosikia, hata waambie nini hawatoelewa. Kwa vipi? Kwa nini wasielewe? Kwa sababu wamekufuru. Kwa vipi sasa wasielewe? Ndio Mwenyezi Mungu akasema hivi, khatama Allahu ala qulubihim wa ala absari wa ala sami'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun adhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya nyoyo zao, yani juu amewapiga muhuri katika mioyo yao, na juu ya masikio yao, na juu ya macho yao pana kifuniko ambacho kimefunika wasisikie, wasione katu katu. Kwa nini waambi wafanyiwe hivyo? Kwa sababu basi watapata adhabu kubwa kwa kukufuru kwao. Katika Surati Al-Mulki Allah anazidi kusema walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannama wa bisal masir, na kwa waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wao mlezi, ipo adhabu ya Jahannam na ni marejeo maovu yaliyo hali ya juu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hao waliofanya maovu ya hali ya juu, ina maana malipo yao ni Jahannam, ambao ni moto uliokuwa mkubwa. Allah anasema tena katika Qur'ani, katika hiyo Suratul Mulk anasema idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, watakapotupwa humo watausikia ngurumo kubwa, ngurumo za hali ya juu, yani Jahannama inafoka. Takadu tamayazu min alghaidhi kullama ulqiya fiha sawjun fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nazir. Asema inakaribia kupasuka Jahannam kwa hasira iliyokuwa kubwa. Jahannam ina hasira. Asema kila mara likitupa kundi humo walinzi wake wa humo katika moto wanawauliza wale watu wa motoni wanaulizwa na wale walinzi katika moto, wanawaambiaje? Asema kwani hawakukujeni nyie muonyaji? Yani wanaulizwa hawakujeni muonyaji? Watasema qalu bala kad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dhalalin kabir. Watasema ya kwamba ametujia mwonyaji, lakini tulimkadhibisha, hatukumwamini wala hatukumfata, na tukasema Mwenyezi Mungu hakuleta chochote katika huu ulimwengu. Basi wale watu moto, wale walinzi wa motoni watawaambia nyinyi mumo katika hasara iliyokuwa kubwa kabisa. Wataambiwa na watu walinzi, watawaambia hakika nyinyi mpo katika hasara iliyokuwa kubwa. Allahu tabaraka wa taala anaendelea kutuambia katika Qur'ani ya kwamba waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir, Na watasema tena wale watu wa motoni ya kwamba lau kuwa tungelisikia au tungelifanyaje, tungekuwa tungeatia akilini yale mambo ambayo tukwambiwa, tukawa na akili sisi, yani tukawa na akili zetu kamili, basi tungefanyaje? Tusingelikuwa katika watu wa motoni. Wanajilaumu tena nafsi zao. Allah anazidi kutuambia katika Qur'ani ya kwamba fa'tarafu bidhanbihim fasuhuqan liashabin sa'ir, asema wakakiri wenyewe watu wa motoni kwamba dhambi zao, wakakiri wenyewe dhambi zao watu wa motoni kwa kule kuulizwa maswali na wale walinzi, basi kuangamia ni kwa watu wa motoni, lakini muumini yoyote hawezi kuangamia. Enyi Muislamu, enyi Waislamu mliomwamini Allahu tabaraka wa taala, fateni mafundisho aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tuache maasia. Hizi ni habari nzito katika Qur'ani. Wa hadha, assalamu alaikum wal afuhum wa minkun ma assalamu antum bikhair.